Mashindano ya mpira wa kikapu Taifa Cup yameanza kutimua vumbi rasmi mkoani Simiyu, huku timu za mikoa ya kanda ya Ziwa zikishindwa kutamba nyumbani kwa kukubali kichapo toka timu za nje ya kanda ya Ziwa. Mashindano hayo yamezinduliwa na mkuu wa mkoa Anthony Mtaka, ambaye ndiye mwenyeji wa mashindano hayo katika viwanja vya halmashauri ya mji wa Bariadi. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza mashindano hayo yanafanyika mkoani Simiyu, Barmedastv ilishuhudia uzinduzi huo.
Huu uwanja unaoona moja mnacheza hapa, tumetumia wastani wa milioni 15 na sita. Tumeinvest. Sio ukaruka hapa juu kadhani vile viwanja vyenu vya mchanga simenti unapaka rangi, baada ya miezi 2 imebanduka. Hapa sisi tumeweka mifuko 440 na amesimamia hapa injinia. Kwa makamu wa rais tumefanya uwekezaji. Mimi sio mjinga, ni spend 15 milioni kuweka hapa chini kwa ajili ya jambo la mtaa. Na tuendelea kujenga hapa maeneo yote mliyoyaona. Mtakapokuja hapo tunataka tuhost hapa basketball, tunataka tuhost hapa netball, tunataka tuhost hapa volleyball, badminton, table tennis, lawn tennis. Uwanja wote tunajenga viwanja huko.
Viongozi wa serikali wengi wameshindwa kugharamia mashindano, kugharamia timu moja tu ya mkoa wao. Lakini wewe kibinafsi nikupongeze kama ambavyo Mheshimiwa Rais anakupongeza kwamba una take risk. Leo hii umegharamia timu zote hapa, zitakula, zitafurahi, na hii kwa kweli ni kubwa sana kwenye mchezo huu wa kikapu. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunasema kwamba kama chama cha mpira wa kikapu tuna dedicate mashindano haya, na ndugu waandishi wa habari mtaita Mtaka Taifa Cup Basketball. Na tunaahidi kwamba mheshimiwa na delegation ya mkoa, kama mtakuwa tayari, tutayaleta tena mashindano haya mwakani, ambapo tutaona timu zingine nyingi zikifika hapa na tutaukuza mchezo huu.
Kujengwa kwa kiwanja cha kisasa cha mpira wa kikapu ambacho kimeweka historia ya kuwa kiwanja cha kwanza kuwahi kujengwa katika mkoa wa Simiyu. Hivi kutangaza mkoa wa Simiyu vyema katika medani ya michezo, tukiamini kauli mbiu ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu isemayo michezo ni fursa, ajira na biashara. Kuundwa kwa timu ya mpira wa kikapu mkoa ambayo inashiriki katika mashindano haya.
Takriban michezo mitatu imechezwa, mchezo wa kwanza ukiwa ni baina ya Mara na Singida, Mara ikizidiwa nguvu na Singida kwa pointi 74 kwa 67. Mchezo mwingine ni baina ya Shinyanga ikipata pointi 65 dhidi ya Arusha yenye pointi 91, huku Mwanza ikishindwa kutamba kwa pointi 45 dhidi ya Dar es Salaam yenye pointi 95.
Timu yetu tumejikamilisha, tuko kikamilifu kama unavyoona, tumetoka hapa kushinda. Kwa hiyo tumekuwa vizuri na tutaendelea kuwa vizuri mpaka mwisho wa mashindano, mpaka tuchukue ushindi.
Kuchezea hapa Simiyu tunapata fursa kubwa kwanza, sawa. Kuna watu wote hapa mikoa mbalimbali iko hapa, na sisi tunapata faraja kuona watu wenzetu wote wako hapa wanacheza mpira kwetu. Watoto wadogo wengine wanajifunza, ndio fursa kubwa, watu wanajifunza kutokana na watu mbalimbali ambao wameshaendelea kimpira huu unaochezwa hapa. Vile vile hapa Simiyu tunapata fursa nyingine, watu kuwa kujulikana kwamba wana Simiyu kuna mpira huo, umeelewa?
Lydia Mdemi, Barmedastv.